Jinsi ya kukutana na nguvu ya Mungu kwa njia ya maombi. Na mimi nijibu basi swali. Ukisikia nguvu ya Mungu, nini ambacho kinakuja kwenye ufahamu wako? Ukisikia nguvu ya Mungu, nini ambacho kinakuja huko kwenye ufahamu wako? Ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu pasipo Mungu. Simple. Udhihirisho wa uwepo wa Mungu pasipo Mungu. Yaani Mungu hujamuona, lakini kuna kitu kimetokea kinamwakilisha, unasema yupo. Umeomba kazi, watu wengi wamekataliwa, unashangaa ghafla wewe unapata. Na waliokataliwa wana vigezo kuliko hata wewe. Unasema ni nguvu ya Mungu. Umeona onaje? Hakuwepo, sijamuona, ila kuna jambo limetendeka limenifanya nijue Mungu yupo. Lakini hujamuona, ila kuna kitu kimetendeka. Kwa nguvu ya Mungu ni nini? Ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu pasipo Mungu physically au pasipo Mungu kimwili. Yaani hujamuona Mungu kimwili kwamba Mungu huyu hapa, ila kuna kitu kimetendeka kile kuonyesha mpaka unasema huyu ni Mungu. Mtoto amelala, anaumwa, hawezi. Huenda hospitalini, unasema Baba, katika jina la Yesu, ugonjwa ukuache. Nakuita e Bwana kwa nguvu zako umponye huyu mtoto. Alafu ghafla unashangaa mtoto ameamka, ugonjwa umemwacha. Umemwona Mungu pale kwa macho, nguvu yake. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu pasipo Mungu halisia, yani Mungu kimwili au Mungu mwili. Turudi shuleni kidogo. Shuleni kuna kitu kinaitwa sumaku. Sumaku ina chanya na hasi, si ndio eh? Ukiweka chanya na chanya vinakwepana, havishikani. Yaani hii ni sumaku ina chanya na hasi, na hii ni sumaku ina chanya na hasi. Ukiweka hivi vinakwepana. Yaani hata upambane vipi, kama sumaku ni ndogo ndogo, ukitumia nguvu nyingi utavishikanisha, lakini vitakuwa vinakinzana. Okay, lakini ukiweka chanya na hasi vinashikana, si ndio eh? Si ndio eh? Mungu na Mungu inabidi ufanyaje? Wapishane. Shetani ni Mungu kwa wanaomwamini. Mungu Baba ni Mungu wa sisi tunaye muamini. Ndio maana Biblia inasema kuna Mungu na miungu, si ndio? Kwa hiyo miungu na Mungu wetu ukivikutanisha hivi ni Mungu na Mungu. Nataka vifanyeje? Vishikane? Vinafanyaje? Vinapishana. Vinapishana kwa sababu ni miungu miwili, alafu kila Mungu ana itikadi zake, si ndio? Na ndio maana ukienda kwa waganga alafu ukienda kwa Mungu, Mungu anachokifanya anamuua. Kama ni mtoto ulimwendea, Mungu anamuua yule mtoto. Unajua kwa sababu gani? Asije akapona ukabaki na sifa kwamba aliniponya ni nani? Ni mganga. Watu wote ambao umeenda kwa mganga na ukaenda kwa Mungu, Mungu akikusaidia sana anamuua huyo mtoto. Kama ni mtoto, kama ni mume anamuua, kama ni rafiki yako anamuua. Unajua anakusaidia kitu gani? Usije ukaamini hivi mganga naye amehusika kwenye kukuponya. Kwa bora afe, kwa sababu kwa Mungu ulienda amponye, kwa mganga ulienda amponye, si ndio? Sio amuue. Mungu yeye ana uwezo zaidi ya kuponya, anamchukua. Kama ni biashara ulizindike iendelee, Mungu akikusaidia anaiua hiyo biashara. Kwa nini? Ili ujue kwamba ni Mungu peke yake, hachanganywi.
Amen.
Sasa angalia. Hii ni sumaku, ni sumaku. Huku ni chanya, ni Mungu Baba, huku ni hasi. Kwa hiyo tukivifanya hivi kama tulivyosema, vinafanyaje? Vinakinzana, vinakwepana. Kwa Kiingereza tunasema they are repelling to each other. Vinakwepana. Sasa kwa nini vinakwepana? Kwa sababu huyu ana itikadi zake na huyu ana itikadi zake. Angalia kinachotokea. Huyu huko ndiye Mungu. Ukiweka tofauti vinanasana. Inakuonyesha nini? Hujui kilichovuta, hujui kilichovuta, ila umeshangaa tu kuna nguvu fulani vitu vimenasana. Hiyo ndio nini? Hiyo hicho ambacho kimevuta bila kukiona ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Ulikuwa mtu wa huzuni, mtu wa hofu, mtu wa wasiwasi. Baada ya kukutana na nguvu ya Mungu, ile wasiwasi imeondoka. Ile hali ya kujiamini inakuja ndani. Hiyo ndio nini? Nguvu ya Mungu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu pasipo Mungu halisia kimwili. Ile hali ya muamsho unaoisikia, ile ni udhihirisho, ile sio nguvu ya Mungu, ni udhihirisho kwamba nguvu ya Mungu tayari imeingia ndani yako. Vitu vyote ninavyovitaka vipo kwenye ulimwengu wa roho. Ili kuvipata kuna nguvu lazima itumike. Vitu vyote ninavyovitaka vipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini ili kuvipata kuna nguvu lazima itumike. Anything that you need, it is in the spiritual realm. It is in the spiritual realm. But for you to get it, you must apply a certain power. Kila kitu unachokitaka kipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini huwezi kukipata hicho kitu, lazima kuna nguvu fulani uitumie.
Kuna kila kitu kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio kila Mkristo anaweza akakipata hicho kitu. Kuna kila kitu kwenye nini? Ulimwengu wa roho, lakini sio kila Mkristo ana uwezo wa kukipata. Efeso 1:3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Kumbe hakuna baraka mpya utakayoomba mbele za Mungu ambayo haijaachiliwa, haipo. There is no any new blessing that we ask from the Lord of which he has never created. Hakuna baraka mpya yoyote Daudi utakayoomba mbele za Mungu itakayomfanya Mungu akaombe upya. Anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa baraka zote za rohoni zimekwisha kuachiliwa. Ziko wapi? Rohoni. Aliyekwisha kutubariki kwa baraka zote. Kwa hiyo baraka zote ambazo Mungu anatakiwa atupatie za rohoni. Kuna vitu sio baraka za rohoni. Kwa mfano mtu akinunua gari mataifa, yeye sio baraka ya rohoni. Ila wewe ukimiliki gari hapa ugenini kwenye nchi ambayo ni ugenini, sio nchi yako, yani sio sehemu yako wewe. Wewe hapa ni mpitaji tu. Wewe ni mtalii hapa, si ndio? Ukimiliki gari hapa tunasema Mungu amekubariki. Mataifa yanajua mwenyewe, akisema asiposema sawa. Kwa hiyo nikijenga nyumba hata kama nimefanya kazi nikapata, nasemaje? Mungu amenibariki na nyumba. Nikinunua suti, Mungu amenibariki. Nikifanya chochote Mungu amenibariki nacho. Kwa hiyo anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo hakuna jambo jipya utakaloliomba mbele za Mungu ambalo halijawahi kutengenezeka, halipo. Kila jambo limeshafanyika tayari. Lakini kumbuka nimekwambia hivi, kila jambo unaloliomba wewe kama Mkristo lipo tayari, lakini sio kila Mkristo anaweza akalipata, kwa sababu kuna kanuni namna ya kulichukua hilo jambo kutokea wapi? Rohoni. Kwa hiyo sasa kumbe hakuna jambo jipya lolote ambalo utaliomba mbele za Mungu litakalomfanya Mungu aende kuumba, halipo. Kwa hiyo toka Mungu alipopumzika baada ya uumbaji akasema siku ya saba ni siku ya gani? Kuna andiko linatuambia Mungu alinyanyuka kwenye kiti chake alichokaa. Niambieni basi wasomaji Biblia, kuna andiko linasema baada ya siku ya mapumziko Mungu aliamka weekend ilipoisha akaingia mzigoni. So Mungu hafanyi kazi yoyote sasa hivi. Mungu amekaa kwenye kiti chake anaangalia aliyoyaumba duniani yanafanywaje. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu aliandaa mfumo unaoweza kuratibu kila jambo bila yeye kuhusika. Okay, nikuulize swali. Unapotoka hapa kwenda Arusha, unaingia kwenye basi, si lazima utaomba, Bwana, najikabidhi mbele zako. Hii chombo Bwana imetengenezwa mikono ya wanadamu, itunze Bwana, ilinde. Dereva awe yeye, dereva uwe wewe, yeye pale awe mfano tu, lakini wewe ndio dereva. Hayo ni maombi yako unaomba, si ndio? Kwa akili zako unataka uniambie Mungu pale sasa anaamka sasa, anasema jamani, nilikuwa nimeangalia upande huu, kuna mwanangu anaenda Arusha, acha sasa niangalie niweke ulinzi asipate ajali, ameniomba. Mungu pale anaangalia, piteni salama Chalinze, okay. Ndivyo Mungu anavyofanya muda huo. Wakati wewe unaomba, kuna mwingine anaendesha ndege, anaomba na hiyo ndege isije ikapata tatizo. Kuna mwingine kwenye maji, kuna mwingine hivi. Unataka niambie Mungu mdondo anaamka sasa afanye? Unapomuomba, Bwana, naomba unipatie fedha, Bwana, naomba ufanye kitu fulani. Ndio Mungu anaamka kuumba hicho kitu au kutengeneza hicho kitu. Stupid understanding has made us believing God is working while God is not working. Ufahamu wa kijinga tuliowekewa umetufanya tuamini kwamba Mungu anafanya kazi sasa hivi. Kumbe Mungu hafanyi kazi yoyote. Kinachofanya kazi ni nini? Ni mfumo ambao Mungu aliuandaa ukakamilika, akauleta duniani, ndio huu tunaoishi kila siku. Ndio maana wewe uwe umeokoka hujaokoka, ukikutana na mwanamke kimwili, mwanamke anatakiwa afanyeje? Na azae mtoto, sio pepo, mtoto. Huo ni mfumo. Sio kwamba eti Bwana tazama ndio unaliendea tendo, Bwana, naomba sasa Bwana ukasababishe mimba itunge, Bwana, na kuomba Bwana hili tendo naloliendea sasa Bwana likalipe mtoto wa kiume. Ndio Mungu anamda, Mungu anasema okay, niko hapa nashughulikia na nasimamia show hii nione ukimpata wa kiume. Ndivyo Mungu anavyofanya. Maana yake ni mfumo tayari. Yaani hauhitaji, Mungu hahitaji kuja kuhusika hapo. Ni mfumo wake ashaunda. Biblia inasema hivi, Mungu alipomaliza kuumba anasema Bwana akatazama akaona vyote alivyoviumba vyafaa. Bwana akatazama akasema sasa wanadamu ili waishi watulie duniani, hakuna ambacho watahitaji ambacho sijakiumba, kila watachokihitaji kipo. Unasikia tumegundua sio kitu fulani, wao ndio wamegundua.
Wamegundua kutokea wapi? Kwa baraka zote za rohoni. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya sita. Mungu hapa ameshapumzika au bado? Bado. Hapa ndo amemaliza kuumba kila kitu. Maana yake ushamaliza kazi zako zote, unakagua kila kitu, unazima kompyuta pale, unakagua milango, lock na kila kitu. Unataka uondoke apumzike. Kwa Mungu ameshaumba kila kitu, mfumo wote. Mwanadamu huyu ataishi hivi, ataishi hivi, ataishi kila kitu, ashafanya kila kitu. Alafu Mungu akafa. Ila Mungu ni noma. Mungu ni nani? Ni noma. Yaani Mungu ameandaa kila kitu, ikabidi kwanza apitie. Hivi kitokea una ugonjwa mpya unaibuka duniani, watapataje tiba? Mungu akaangalia kwenye kila kitu alichokiumba, mpaka magonjwa ambayo hajaibuka, alishaibua, alishatengeneza dawa tayari. Si ndio? Leo hii ikitokea kuna ugonjwa, hujai kusikia mtu anasema hivi, sasa hivi vimepatikana ugonjwa wa tiba ya ukimwi. Imepatikana tiba ya ukimwi. Tena imepatikana, amepata Mtanzania hapa na ameshatangazwa tayari. Yaani pamoja na kwamba yeye ndo amegundua leo, lakini bila sema Mungu akatazama akaona kila kitu alichokifanya chafaa au ni chema sana. Maana yake wewe unaona ni amegundua, lakini hajagundua kutokea kwake. Amegundua aliyekwisha kutubariki kwa baraka zote. Kwa hiyo aliyegundua amegundulia kutokea wapi? Rohoni. Kwa hiyo ukivumbua kitu wewe hujakivumbua kutokea kwako, umekivumbua kutokea wapi? Rohoni. So rohoni ni wapi? Rohoni ni ulimwengu usioonekana kwa macho, lakini upo. Hujui kukaa hapa wazo likakujia, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, si ndio? Ama mawazo yametokea wapi? Mbinguni? Rohoni. Are you there? Mpo? Mpo? Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Hivi mnaelewa vizuri? Siku ya ngapi? Ya saba. Ngoja naomba nikusomee siku ya saba uelewe, ili nikwambie hivi Mungu yuko mapumzikoni. Bwana, tunakuomba utende. Unachokiomba sio kama ndo anatenda. Yaani ni hivi, ukiomba unajinoa kukidhi sifa za mfumo kukutendea. Sio Mungu anayekutendea. Ni mfumo wa Mungu nao kutendea. Najua nafundisha vitu vigumu, ni ngumu kuelewa kwa sababu umeaminishwa muombe Mungu atakusikia, saa hii anakusikia. Ndio anakusikia lakini hatendi. Mfumo wake aliotengeneza ndio ambao unafanyaje? Unatenda. Kwa hiyo unavyoomba unajifitisha kwenye vigezo vya mfumo. Mfumo umesema hatuachii baraka mpaka uombe. Usipoomba baraka haitakuja. Sio kama Mungu hakupendi, ila hujakidhi vigezo vya nini? Vya kimfumo. Kama unanielewa sema nabii nakuelewa. Mwanzo 2:2, sawa eh? Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake.
Aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Good. Here comes ni Mungu. Ameumba vitu vyake vyote kwa siku ngapi? 6. Huyu ni Mungu. Siku ya kwanza amefanya kazi, ya pili amefanya kazi. Anashiriki, sio kama anakaa tunasema tu na iwe nuru, nuru inakuwa, alafu miche imee. Anafanya vitu fulani anavyofanya, vitu vinatendeka. Amen. Kwa hiyo Mungu huyu ameshaunda vitu kwa siku 6. Ametengeneza kila kitu alichokuwa anakitaka kwa siku 6. Akavikagua, akaona vimekaa poa. Vimekaa, sema poa, poa sio dhambi. Vimekaa poa vyote. Alafu Mungu akasema safi, hii kazi unayofanya ni njema. Siku ya saba akapitia tena mfumo wake ili usiteseke wewe. Angalia anasemaje hapa. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa kazi ilikamilika siku ya ngapi? Ya saba, sio ya sita, ya saba ndio alimaliza kila kitu pamoja, yani akisema kila kitu pamoja na kukagua mfumo wake. Kwani mzee, ukipiga hesabu labda ukifunga hesabu za ofisini, ukimaliza ile kitendo cha kupitia mahesabu yako na yenyewe ni kazi, sio kazi? Ni kazi. Kwa hiyo kukokotoa mahesabu ya ofisini ni kazi ya kwanza. Ukishamaliza kupitia ile hesabu na yenyewe ni kazi. Kwa siku 6 aliumba, siku ya saba alikuwa anapitia na kagua. Ikitokea kuna mtu anagombana na mwenzake na umwe ana uchungu moyoni, nini kitokea hapa? Akasema inabidi msamehe hata kama hajakuomba msamaha. Akaweka pale pap.
Okay, ikitokea hajasamehe, asiyesamehe na mimi sitamsamehe. Akaandika pale, samehe watu kama mimi ninavyokusamehe, usiposamehe na mimi sitakusamehe. Akachomeka pale, akaona inafaa. Kila kitu akaangalia, akaona kinafaa. Siku ya saba sasa hii anasema hivi, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Nionyesheni andiko lingine ambalo linasema Mungu alirudi kazini. Halipo hata hili. Sasa naomba nikwambie kitu cha ajabu. Sasa hivi Mungu akitaka kufanya kazi hafanyi Mungu, anatuma mwanadamu afanye, alafu Mungu anamsaidia kutokea ndani yake, ndani ya mwanadamu. Kumbuka ukiokoka Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo Mungu angetakiwa aje sasa hivi ahurumie wale yatima, ahurumie wale wajane. Mungu anatakiwa aje afanye kitu, lakini kwa sababu wewe upo, anachokifanya Mungu anakutuma wewe, anaweka mzigo ndani yako. Edward, kuna yatima hawana baba, hawana mama, go and look for them, wape chochote. Amen, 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 amen. Kwa hiyo Flora, siku ya saba Mungu alikaa. Baada ya hapo afanye kazi. Kwa sababu Mungu akitaka kufanya kazi hashuki mbinguni tukamuona. Zamani alikuwa anashuka anafanya vurugu zake anaonekana. Nguvu ya Mungu nimekuambia ni nini? Ni udhihirisho. Ni udhihirisho wa Mungu. Pasipo Mungu kimwili. Mbona basi mnapata shida kunijibu? Umeelewa mama? Si ndio? Kwa zamani Mungu tunakuomba uje. Elia ameita ng'ombe ziko pale, amemwaga, ameandaa ng'ombe zake ziko pale. Wanaoabudu miungu ya Baali wako pale, wakawekeana, iteni miungu yenu basi ishuke ilambe sadaka. Wakaita miungu yao wapi? Wakajichana viwembe wapi? Wakaita miungu yao wapi? Elia akamwambia labda Mungu wenu amelala, muiteni kwa sauti. Wakaita. Mungu alishuka, Mungu wa Baali alishuka? Hakashuka. Elia zamu yake ilipofika alisemaje? Baba, na ijulikane kama wewe ni Mungu wa nani? Wa Elia, na mimi ni nani? Ni mtumishi wako. Biblia inasema moto ulishuka kutoka wapi? Ule moto ni nani? Ni nguvu ya Mungu au ni Mungu pasipo Mungu halisi? Si ndio? Kwa hiyo kumbe Mungu anataka kukutumia wewe kwenye vitu vyake vingi, kwa sababu yeye hawezi kuja kufanya. Yaani ilitakiwa Mungu ndo aje hapa akuhubirie haya na kuhubiria mimi hapa, si ndio? Lakini Mungu hawezi kuja akakuhubiria haya. Mungu amefanya, Mungu amepumzika. Kinachofanya kazi ni nini? Mimi hapa ni mfumo wa Mungu kazini. Sema amen. Mimi ni nani? Mfumo wa Mungu kazini. Kwa hiyo umeenda kanisani ndio. Umekutana na Mungu ndio. Umekutana naye vipi? Mtumishi alikuwa anafundisha vitu vilikuwa vinaniingia moyoni, nasikia hali fulani. Kwa hiyo huyo ndio Mungu wewe. Kivipi? Ni Mungu pasipo Mungu halisi. Kivipi? Yale yaliyokuwa yanatiririshwa ni ya Mungu, yanamsema Mungu, yanamwakilisha Mungu, lakini kwa sababu Mungu hatumuoni, lakini zile habari tunazipata, maana yake ni Mungu katikati yetu bila Mungu halisi. Kwa hiyo sasa Mungu hafanyi kazi yoyote. Wewe nenda kwa watumishi wa Mungu waambie, watumishi unaowajua wewe, wakubwa waambie hivi, hivi unajua Mungu hafanyi kazi yoyote sasa hivi? Utakuona humjui Mungu. Wakati wao ndo hamjui Mungu. Hivi Mr. John, wewe kweli uko kwenye kitanda chako pale peke yako. Kuna changamoto kako pale. Unataka Mungu aje ashuke afanye kitu pale. Mungu akishuka pale nyumbani kwako patatosha. Lakini unapokuwa unaomba, kinachokuja kufanya kazi ni nini? Mfumo wake. Safi. John amenielewa. John amefanyaje? Hey, Edward, John amefanyaje? Amenielewa. Kwa hiyo mara zote unapoomba kitu Mungu akikutendea, kinachofanya kazi ni nini? Ni mfumo. Flora atakwambia alipokuwa anataka mume, Bwana Mungu niko mbele zako, naomba yeye Bwana unisaidie nipate mume. Haya, tuambie mtu wa Mungu, ni Mungu alishuka akakupa mume au mfumo? Ni mfumo. Amen. Ni nini? Mfumo. Mfumo ni nini? Naomba nitumie kanuni nyepesi ambayo Roda ataelewa. Maana Roda anasema, sasa mfumo ni kitu gani? Ni mfuko au? Sio mfuko Roda, ni mfumo. Okay. Hii ni simu yangu. Wote mna simu, si ndio? Si ndio? Haya. Naomba nifanye kitu hapa. Nataka nitumie watu watano hela hapa. Kwa hiyo nitaja namba yako. Nianze na nani? Wa pili, wa tatu. Wengine hataki. Mbona mnapenda hela sana? Mbona nyinyi hamjamje kunitumia? Sikilizeni hiki hapa. Sikilizeni hiki hapa.
Letu la VIP. For English press 1 au bonyeza 0 kuendelea.
Ili kuboresha huduma zetu, simu yako itarekodiwa.
Kwa taarifa zaidi kuhusu jinsi tunavyotumia taarifa zako, tafadhali.
Naomba mnijibu. Huyu mtu sasa hivi naongea naye live, maana yake ameshika simu naongea naye. Yaani mimi nimepiga 100, amepokea, tunaongea hapa. Naongea naye sasa hivi. Ila ni mfumo ambao umeshaandaliwa kwamba yeyote akipiga hii namba akutane na hiki kitu, kimdirect mpaka mwisho apate huduma yake anayoitaka. Kwa hiyo nikiufuata mfumo kamili utanipeleka mpaka naongea na mtu live sasa. Atakwambia bonyeza 2, unabonyeza, bonyeza mpaka mwisho wa siku mfumo unakupeleka kwa mtu kabisa, unaongea naye. Hivi ndivyo Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi kwa network. Baba mchungaji leo kunipaga jina la profesa, si limeishaga wapi? Amen. Hivi ndivyo Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ameweka mfumo wake. Wewe kazi yako ni kufuata nini? Unafuata tu mfumo, unafuata mfumo, unafuata mfumo. Mwisho wa siku unaikuta baraka yako. Baraka yako iko wapi? Rohoni. Ameshaiachilia. Kwa hiyo ukikosa baraka yako, umekosana na nini? Naomba tufanye jambo lingine hapa. Nadhani hapa inaeleweka zaidi. Haya. Twende kinyume na mfumo, sawa? Mko tayari? Haya.
Karibu Vodacom huduma kwa wateja, dawati letu la VIP. For English press 1 au bonyeza 0 kuendelea.
Ili kuboresha huduma zetu, simu yako itarekodiwa. Kwa taarifa zaidi kuhusu jinsi tunavyotumia taarifa zako, tafadhali tembelea maduka au tovuti yetu sehemu ya sera ya faragha. Ili kuboresha.
Habari, naitwa Irene, naongea na.
Umeelewa sasa eh? Uvumilivu wangu katika kusubiri ili majibu yaje bila kukata simu vimenipelekea kuingia kwenye majibu yangu. Kitendo cha kuendelea kuvumilia, naendelea kuwa mvumilivu, nasikiliza, sitoki kwenye maombi, napiga magoti naomba, hajajibu bado, napiga tena, hajajibu bado, napiga tena, hajajibu bado, napiga tena, hajajibu bado, napiga tena, hajajibu tena. Siku ya mwisho nikipiga magoti, anajibu. Simeona, nimevumilia. Anaeleza vitu vyake ambavyo sivihusiki, navumilia. Na navumilia. Mwisho siku hapana ya saizi naongana na nini kimenisaidia? Uvumilivu katika mfumo. Sijatoka kwenye mfumo. Umeelewa? Kwa nini Wakristo wengi hawajibi maombi yao? Hawawezi kubaki kwenye nini? Mfumo. Anaomba dakika moja, akiona Mungu hajamjibu, anatoka kwenye mfumo, anapoteza network. Amen. Right, kama tungekuwa tunabaki kwenye mfumo, manake kuna nyingine akipiga na kuambia hivi, ndugu mteja, wahudumu wetu wanahudumia wateja wengine kwa sasa, tafadhali endelea kusubiri, utajibiwa haraka kuliko ukikata na kupiga tena. Anakujibu vizuri kabisa, wahudumu wetu wanahudumia wateja wengine kwa sasa, tafadhali endelea kusubiri, utajibiwa haraka kuliko ukikata na kupiga tena. Tafsiri yake ni nini? Baba, niko mbele zako, naleta ajenda hizi mbele zako, nisaidie Bwana. Mko watano, unashangaa mwenzako amejibiwa, wewe bado. Ndugu mteja, wahudumu wetu wanahudumia wateja wengine kwa sasa, mwenzako ameshajibiwa, ndo wateja wengine kwa sasa, tafadhali endelea kusubiri, utajibiwa haraka kuliko ukikata na kupiga tena. Niko hapa Bwana, bado nakung'ang'ana wewe. Baba, nimekuja na Juma, Juma umemjibu ameondoka. Hiyo hainifanyi na mimi niondoke, na abaki kwenye mfumo. Najua na mimi utanijibu. Utajibiwa haraka kuliko ukikata na kupiga tena. Utajibiwa haraka kuliko ukitoka kwenye mfumo na kurudi tena. Haleluya. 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 Kwa hiyo tumeshaona why Mungu ni mwepesi sana. Mungu hapungukiwi kukujibu chochote. Kukupa Mungu fedha hapungukiwi. Ila kwa nini hupati? Mungu hafanyi sasa, ni mfumo wake. Kwa hiyo mfumo hautambui kitu kinachoitwa huruma. Mfumo hautambui huruma. Haya, sina hela sasa hapa. Haya. Nachagua line ambayo hairuhusi kupiga simu. Line ya kanisani ya kwa ajili ya internet tu.
Salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga *149*44#. Hauhitaji kubip tena.
Hauhitaji kubibu tena. Haya, ameniambiaje? Huna salio la kutosha kupiga simu hii. Mungu wetu ni wa rehema. Mfumo unajua rehema? Mfumo ungekuwa unajua huruma, rehema, si ungenirehemu nikampigia Flora. Sio umeniambiaje hauna salio la kutosha kupiga simu hii? Rehema ya Mungu sio kukupa pesa. Rehema ya Mungu ni kukusamehe dhambi. Rehema ya Mungu ni kukusamehe makosa yako tu. Hiyo ndio rehema ya Mungu basi. Na yenyewe mfumo wake ni mmoja, ukiri kutoka moyoni kwamba Baba, nimetambua makosa yangu, nakiri, naomba unisamehe. Kwa kufanya hivyo rehema ya Mungu inakuja. Lakini you need money brother from God, there is a system. Work. Go and work. Anabariki kazi ya mikono yetu. Nini hiyo? Ni mfumo. Kwa nini tujibu majibu maombi yetu mbele za Mungu?
Hatujui maombi yetu mbele za Mungu kwa sababu mfumo wa kutoa tuuelewi.
Ndio, hatuelewi mfumo. Na hata kama tunaelewa hatuufuati mfumo. Here are my points as I am winding up. Okay. Kwa hiyo nimesema hivi, kuna vyote unavyovitaka kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vyote unavyovitaka, lakini sio kila Mkristo ana uwezo wa kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu kuna moja ya mfumo, moja ya kanuni ya mfumo ambayo inakupa hivyo vitu, inaitwa maombi. Kumbuka nimekwambia jinsi ya kupata nguvu ya Mungu kwa njia ya maombi. Kwa majibu mengi sana ambayo yako kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yetu, mfumo ambao ni mwepesi kutumia kupata majibu ni mfumo gani? Maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa. Sasa maombi sio yale niliyokuambia, Mungu Baba, chakula cha siku ya leo. Maombi ya kimkakati, maombi yenye hoja za msingi mbele za Mungu. Kuna magari ndio, kuna manyumba ndio. Kwa nini unataka Mungu akupe? Mwenye uwezo wa kupangilia hoja zake mbele za Mungu ndiye anayepokea anachokitaka. Angalia, Hana amekosa mtoto, tumbo lake limeshindwa kupata ujauzito kawaida kawaida. Amemdai Mungu kawaida kawaida, imeshindikana. Baadaye akagundua mfumo hauna mtoto kwa ajili yangu kawaida kawaida kama wanawake wengine. Akaamua kuweka deal na Mungu. Akafanya deal na Mungu, akamwambia Mungu, nipe mtoto wa kiume anaitwa nani? Samueli. Ukinipa, huyu ni nani? Ni Hana kwenye Biblia, watu wa Mungu. Sawa? Sawa. Kuna mwanamke anaitwa Hana kwenye Biblia. Mfumo wa kawaida ambao wenzao wanautumia wenzake wanatumia kupata watoto kwake ilishindikana. Akaona mfumo hauna mtoto kwa ajili yake. Akabidi aulize mfumo una mtoto kwa ajili yangu kivipi? Kwa njia gani? Akagundua, nimwombe Mungu mtoto, akinipa mtoto nimpe yeye. Akamwambia Mungu, naomba unipe mtoto wa kiume. Ukinipa mtoto wa kiume nakupa, anakuwa ni wa kwako. Mfumo ulisikia hujasikia? Alipokea hajapokea? Angalia, mtu yule yule aliyeomba mara ya kwanza hakupokea, lakini alipobadilisha namna ya kuomba akapokea. Alichojaliwa kufanya ni nini? Ni kuweza kucheza na nini? Na mfumo. Kuna wewe umeomba, Bwana naomba nipe kazi. Bwana naomba nipe kazi. Mungu hajakupa. Haimaanishi kwamba hakuna kazi kwa ajili yako. Tumekwisha barikiwa kwa baraka zote za rohoni. Lakini ili uzipate hizo baraka, lazima kuna kanuni uitumie. Kanuni anayoitumia Edward kupokea cha kwake sio kanuni ambayo mimi naweza nikaitumia kupokea cha kwangu. I told you there kwamba baraka yangu mimi ilipo, ya kwako haiko hapo. Kwa hiyo kama John aliomba kazi kwa kupiga magoti na kufunga tatu kavu akapokea, mimi nikifunga tatu kavu naweza sipokee. Ila naweza nikatoa sadaka nikapokea. Naweza nikamwombea rafiki yangu ambaye ana shida na kazi, akipata na mimi nimepata. Umejua kucheza na nini? Na mfumo. Sasa nitajuaje mfumo kwamba huu ndio mfumo niufuate? Kuna kitu ndani yako kinaitwa Roho wa Mungu. Hicho kazi yake ni kukupa siri namna ya kucheza na nini? Na mfumo. Hivi tunavyofundisha hapa, nina uhakika mbele za Mungu ni vitu ambavyo mtu akivisikiliza na akielewa vinamtoa kwenye maisha. Imagine tuko hapa, sijakusomea maandiko mengi, lakini angalia kile kinafunguka. Alafu huwezi kudoubt. Kwa sababu ni vitu vya ukweli. Yaani system inakubali, inakwambia ni kweli. Daudi, toka na kadi yako ya NMB. Nenda benki. Fika pale Daudi, una kadi yako, hujaitumia hata miaka 10, nenda pale chomeka. Itakwambia je, invalid card. Kuna mtu amekujibu? Niambieni, kuna mtu amemjibu? Yaani uko pale mashine nakwambiaje? Invalid card. Maana yake kadi yako imeshaishiwa muda, haifanyi kazi. Baba, unarizika hujarizika na majibu hayo? Hata kama uforce utafanikiwa chochote. Haya, unamchukia mtu yupo? Ni mfumo. Aliyeunda mfumo ni nani? Ni mtu. Aliyeweka mfumo wetu sio kupatia baraka zetu ni nani? Ni Mungu. Alafu baada hapo akafanyaje? Akapumzika. Alafu akasema hivi, kila mtu ana cha kwake kwenye huu mfumo, ila sio kila mtu anatumia kanuni aliyotumia mwingine kupata. Kila mtu ana kanuni yake ya kupata cha kwake.
Sasa mimi nitajuaje kanuni ya kutumia? Kwa sababu Daudi kanuni yake sio kanuni yangu. Edward kanuni yake sio kanuni yangu. Mimi natumiaje kanuni? Nitajuaje kanuni yangu? Kuna kitu kinaitwa nini? Roho Mtakatifu. Ukiomba, Bwana, naomba unitokee unisaidie, unashangaa Mungu anakuambia usiombe kama mtoto mchanga, badilisha maombi, omba hivi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Warumi 8:26. I'm happy with what I'm doing. Kwa sababu najua kabisa hiki ni msaada kwenye maisha yako hata kama sipo.